Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunaendelea kumsubiri mgeni wetu kuja uzinduzi wa majengo haya, ningetamani tuipate kwanza taarifa ya kijiji cha Kwakonje. Kwa hiyo nitamkaribisha mwalimu hapa aweze kuisoma.
Mwalimu Mkuu Shule ya Msingi Kwakonje. Halmashauri ya Wilaya Chalinze, Shule ya Msingi Kwakonje. Taarifa fupi ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa kutoka TANAPA. Ndugu mgeni rasmi, Shule ya Msingi Kwakonje imeanzishwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2009 na kusajiliwa kwa namba PW 02/2/119 ikiwa na wanafunzi 40, kati yao wavulana 25 na wasichana 15. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa shule ya msingi Kwakonje ina usajili wa namba 121. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imepata mradi wa ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa kutoka Hifadhi ya Taifa, yaani TANAPA, wenye thamani ya shilingi milioni 114 kwa mwaka wa fedha wa 2017/2018. Ndugu mgeni rasmi, leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuwashukuru TANAPA, jamii na viongozi mbalimbali wa serikali tuliokuwa nao bega kwa bega hadi mradi huu kukamilika. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu hadi kukamilika kwake umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Yaani kwanza ni TANAPA ambao wametoa 70% ya mradi ambao ni sawa na shilingi milioni 80. Sehemu ya pili ni nguvu shirikishi jamii ambao wamechangia 30% ya mradi ambao ni sawa na shilingi milioni 34, ikiwa ni gharama ya kusafisha kiwanja, kuchimba msingi, kuleta mchanga, mawe, kokoto, mbao na maji. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuahidi ndugu zetu wa TANAPA mara tutakapokabidhiwa madarasa haya tutaanza kuyatumia na kuyaendeleza, kuendelea kuyatunza. Ndugu mgeni rasmi, kwa kupata madarasa hayo imepelekea shule yetu kuwa na idadi ya vyumba 7 vitakavyotumika na wanafunzi, ambapo tutaondokana na mlundikano wa wanafunzi kwenye vyumba viwili vilivyokuwa vikitumika hapo awali kwa wanafunzi wote. Ndugu mgeni rasmi, pia TANAPA ametupatia meza 4, viti 4 na madawati 92 ambayo yatakaliwa na wanafunzi 184 kwa uwiano wa dawati moja kwa wanafunzi wawili. Ndugu mgeni rasmi, kwa mafanikio haya tupende kuwashukuru sana kwa mara nyingine tena TANAPA kwa kutupatia mradi huu na hatimaye kupunguza kama sio kumaliza changamoto iliyotukabili zaidi, hasa upungufu wa vyumba vya madarasa katika shule yetu. Shule yetu bado ina changamoto zifuatazo. Moja, upungufu wa chumba kimoja cha darasa, kwani kwa sasa mahitaji ni vyumba 8, vilivyopo ni 7. Mbili, ukosefu wa tundu mbili za vyoo vya walimu. Tatu, upungufu wa nyumba 3 za walimu, mahitaji nyumba 5 zilizopo 2. Nne, upungufu wa walimu wawili, mahitaji walimu 5, waliopo walimu 3. Hata hivyo walimu hao wazingatie jinsi, kwani waliopo sasa ni wa kiume tu. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto zilizopo tunapendekeza yafuatayo. Moja, tunaomba TANAPA atupatie mradi wa ujenzi wa chumba kimoja cha darasa. Mbili, tunaomba TANAPA atupatie ujenzi wa tundu mbili za vyoo vya walimu. Tatu, tunaomba TANAPA atupatie ujenzi wa ofisi ya walimu. Nne, tunaomba TANAPA atupatie mradi wa ujenzi wa nyumba 3 za walimu. Ndugu mgeni rasmi, mwisho tunashukuru kwa kukubali kuacha shughuli zako muhimu na kuja kujumuika nasi. Tunakukaribisha sana Shule ya Msingi Kwakonje, kata ya Kibindu. Hivyo tunakutakia uzinduzi mwema, afya njema na safari njema wakati wa kurudi. Naomba kuwasilisha.
Kwakonje, habari za asubuhi. Salama. Ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametumia hekima kwamba taarifa, mgeni wetu ni mkuu wa mkoa na yuko njiani anakuja. Lakini kwa ratiba ya hapa ilikuwa taarifa zote zikasomwe kule nini Kibindu. Lakini akasema kwa sababu wako wananchi, basi ni vizuri taarifa yake nianze kuipokea ili wakati tunakuja kumkaribisha, kwa sababu hapa anakuja kuangalia majengo tu, hatimaye taarifa kubwa inakwenda kusoma kule, ili na yeye awe na jambo baadaye la kumwambia katika haya ambayo mliokuwa mnamwambia. Sasa makusudi aliona sio vyema watu wakawa wapo baadaye wakakosa hata nafasi ya kuzungumza na kujua changamoto ambazo zilikuwa zimetajwa kwenye maeneo ya kwetu. Cha kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kipindi hiki wakati bado tunasubiri Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Basi kama utakuwa na neno la kuweza kusema kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mwenyewe ndo atakuja madarasa kwa wananchi wetu, mkaona ni vizuri watusaidie na maeneo haya ambayo wameweza kuleta. Kwa hii ni jambo la faraja kwamba hawa ni wana ujirani mwema, wametanua wigo zaidi katika maeneo haya. Sasa mkuu wa wilaya katika jambo kubwa ambayo wamesema, na mimi nizidi kusindikiza, utawaambia zaidi waweze kutusaidia kwa sababu mahitaji bado ni makubwa sana. Na sisi kama halmashauri sio kwamba tumeweza kuacha tu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwenye bajeti ya mwaka huu pia tumewatengea hapa nyumba kwa ajili ya walimu, lakini pia tumewatengea kwa ajili ya choo kwa ajili ya kuweza kusaidia kwa ajili ya wananchi wetu walio katika maeneo haya pamoja na chumba cha darasa. Lakini mahitaji bado ni makubwa sana katika maeneo haya. Kwa sababu tunayo shule hii hapa ya Kwakonje na tuna shule ya Pera ambayo yapo maeneo haya, lakini tuna shule iliyoko kule kwa wenzetu Mjembe iko kwa Konje kwa Mduma ambayo yote ipo katika kata hii ya Kibindu. Pia tumeweza kutenga fedha, lakini mahitaji bado ni makubwa kuliko na mahitaji yale ambayo tulikuwa nayo kwenye maeneo ya kwetu. Kwa hiyo TANAPA kama ni wadau, basi ni fursa zenu kuweza kuongeza kutoa wigo katika maeneo mazuri, lakini pia tutakuwa na wananchi hata wakiona wanyama wanapita huko wanaweza wakawalinda, kwa sababu ujirani mwema utasaidia hata wanyama wanatoroka wananchi kuweza kuwalinda kwa sababu ya kujenga mahusiano mazuri wakiangalia madarasa yaliyopo kwenye maeneo ya kwetu. Kwa hiyo kubwa sana wananchi walioko hapa waiamini kwamba serikali yao, na ndio maana mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wameamua kuja huku, na waliweza kuona kwamba ni muhimu sana kuweza kuwashawishi TANAPA ili wasaidie katika maeneo ambayo hayapo katika vijiji vyenye ujirani mwema, ili visaidie kwenye wananchi walio kwenye maeneo haya. Sasa kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo, lakini tunayo viongozi wa kutoka TANAPA, ni vizuri.
Habari za asubuhi. Salama. Kwakonje oye! Nashukuru sana kufika. Nina imani tutazidi kushirikiana na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Nashukuru.
Kwa hiyo niseme tu ndugu wana
Kwanza mwanafunzi mwenyewe, mwalimu, mzazi na mazingira ya shule. Sasa tusiende tu kumlaumu mwalimu sana tu, mwalimu tumlaumu, lakini tuangalie na sisi tunashirikisha jamii. Hasa hapa mazingira ndio haya tunayatengeneza. Kwa tuendelee kushirikiana katika kila jambo, tutafika, hakuna tunaoshindwa. Leo ukienda shule nyingine, halmashauri hii wewe hawana shule kama hii. TANAPA wamepita kata kama sio tano, Mkange, wamepita Miono, wamepita Mandela.
Ya miradi, kitongoji miradi yote yapo chini yangu. Tunapanga sasa hivi, alichosema mwenyekiti, tunaendelea katika harakati za kuendelea kupanga bajeti hiyo. Mungu akipenda na bunge likiridhia, basi kile alichokisema mwenyekiti kitatimia hapo mwezi wa 6. Asanteni sana.
Wananchi wenyewe walionyesha kupenda maendeleo. Wananchi wenyewe walionyesha uhitaji kwamba sisi watoto wetu tunataka wapate elimu katika vyumba vya madarasa vilivyokuwa bora. Hatuwezi tukakaa tunaitegemea serikali peke yake. Ndio maana mkatumia nguvu zenu na mkachangia zaidi ya 30%. Isingelikuwa ninyi, hata hawa TANAPA wasingepata nguvu ya kusema na sisi tunakuja tunachangia hizo milioni 80. Kwa hiyo nataka niwapongeze sana sana wananchi. Lakini cha pili niwapongezeni sana TANAPA. TANAPA mmeplay ile social responsibility yenu vizuri. Mmetimiza jukumu lenu la kushirikiana ama la kutoa huduma kwa jamii kama taasisi ya kiserikali, huduma ya elimu. Yapo mahitaji mengi, kuna mahitaji ya barabara, kuna mahitaji ya maji, kuna mahitaji.